Bana, halo. Na habari zako bwana, nina udaku wa moto moto.
Ehe, udaku gani? Nakusikia.
Bwana yule mzee wako tumbo tumbo. Mzee la Swebangu wa ukwe.
Ehe.
Sasa hivi kagundua gesti mpya bwana. Ndio gesti yake kufa kupona, nasema mpaka leo inaniuma. Sasa mbaya zaidi bora aende mara moja kwa siku. Mara nne, yani utafikiri labda mtu mgonjwa anapata zile Panadol na kuinini. Anaingia anatoka kila aina ya rangi anapitisha yeye. Mbaya zaidi kinachoniumiza katika wanawake wote hamna mwanamke mfupi, maana yake weka kuwa kwa bahati mbaya. Sioni kwamba hizo nongwa hizo.
Sikiliza sasa nikwambie. Kwa taarifa yako na kujuaga sana ukiwa una shida zako. Unakuja leo sasa baba, kwa taarifa yako leo sina shilingi 10 mbovu.
Sikiliza bwana, sikiliza bwana shemeji bwana. Mambo mengine tuyarahisishe. Unajua wanaume sisi unajua tuna pisi nyumbani hapaeleweki.
Ndio nakwambia sina hata 100. Siku nyingine ukija direct, njoo direct na shida zako bwana, na shida na hela hivi na hivi na hivi, usianze kunichafulia mume, sawa?
Basi.
Mume wangu yuko nyumbani ana wiki nzima sasa hivi hajatoka, anaumwa. Huko guest ulimpeleka wewe?
Jana sasa kaja tika tika nakwambia vyoo vya gari kasahau kufunga yupo hoi. Unaambiwa hiyo ya ukweli hiyo. Breaking news. Piga hata buku mbili bwana shemeji, fanye manuva. Madame dera boss.